Kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimtai.
Karibu sana katika kipindi cha Siha Bora, msikilizaji, kipindi kinacholenga kukuleta karibu na masuala muhimu ya afya yako. Mimi ni Vincent Kimutai na leo tunaripoti moja kwa moja kutoka kanisa la ACK Cathedral hapa Nakuru, ambapo hafla maalum inaendelea. Hafla hiyo imeandaliwa na shirika la Hope Mobility kwa ushirikiano na mashirika mengine kama vile shirika la Better You Foundation kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu wa aina mbalimbali, watoto kwa watu wazima. Katika tukio hili la kipekee, watu hao wanapokea msaada wa vifaa tiba muhimu kama magurudumu ya kutembelea kwa lengo la kuboresha maisha yao ya kila siku. Katika kipindi hiki tutasikia kutoka kwa wataalamu wa afya, wasimamizi wa shirika pamoja na baadhi ya walemavu wenyewe ili kuelewa hali halisi wanazopitia na namna msaada huu unavyowagusa. Na tukianza na daktari. Daktari, yes, labda ukaweze kujitambulisha na nini kinaendelea mahala hapa.
Asante sana Bwana Vincent mtangazaji. Kwa majina ni James Mungai Mwaniki. Mimi ni daktari na nadili na nafanya kazi na shirika la Association of Physically Disabled of Kenya na katika kaunti ya Nakuru. Mimi ndiye mratibu wa hiyo shirika katika jimbo la Nakuru, na tuko hapa katika hii shughuli ya kupeana assistive devices. Tushirikiana na Hope, shirika inaitwa Hope Mobility na makanisa mbalimbali kama Chosen Generation Church, Better You Foundation na kanisa kama ACK, AIC. So ni shughuli ambayo inafanyika ya kupeana assistive devices, sana sana mobility devices, wheelchairs ama viti za magurudumu na mikongojo ya kutembelea. Hizo ndio vitu tunapeana sasa, na ni za kusaidia watu ambao wako na ulemavu kuweza kuwasaidia kuweza kujimudu na kuishi maisha ya kuwapea heshima na pia ya kuweza kujisaidia waweze kufanya shughuli zao za kila siku. Naam.
Dr. Mungai, umekuwa ukishughulika sana na watu wanaoishi na ulemavu. Je, labda ni changamoto gani za kiafya wanazokumbana nazo mara kwa mara?
Kwa kweli changamoto ziko sio haba, ni nyingi. Ni kwa sababu watu wako na shida hizi za wanahitaji hizi assistive devices, hii assistive devices ziko very expensive. So unakutana na mtu ambaye unaona kabisa ataweza saidika akipata kitu kifaa fulani, lakini bei ukimwambia hawezi mudu kwa hiyo bei, because maybe utaona mtu labda anashughulika na mambo ya chakula na mambo mengine, shule na mambo mengine. So kupata fedha ambazo ni za kumsaidia kununua hizo vifaa, unakuta wako na changamoto. Na mimi kama mtaalamu nakuwa na changamoto kwa sababu ningependa huyu mtu wetu asaidike, lakini kabisa unaona hiyo kifaa hataweza kukimudu. Na kwa hivyo tukipata partners ambao wanaleta shughuli kama hii, tunasikia kabisa tuko sawa, tunafurahia kwa sababu ni jambo muhimu sana kupata watu ambao wanakuja kutusupport na kusupport serikali kuweza kuleta hizi vifaa, kwa sababu kama sasa hizi watu wanapewa hapa ni za bure, halipi hata ndururu. Na hii ni vifaa ambavyo utakuta ni za gharama kubwa. Kama hapa tunapeana wheelchair special zinaitwa cerebral palsy wheelchair. Hiyo wheelchair kwa bei ya kununua kwa market, bei ni kuanzia 30,000 to 50,000. Hiyo wheelchair. Na sasa hapa hiyo watoto wanapewa bure, hakuna kulipa hata ndururu, kupitia kwa hii shirika la Hope Mobility na hizo washirika wengine ambao wameshikana pamoja ili kuweza kunufaisha hawa watu wetu. Kwa hivyo ni jambo muhimu na tunashukuru. Changamoto ni mingi na najua tukienda moving forward hata serikali iko na intention. Saa hii President wa Kenya amesign Disability Act mpya ambayo iko na mambo mengi sana mzuri ambayo ita improve mambo ya ulemavu na mambo ambayo inahusiana na mambo ya ulemavu, na pia serikali iko intention kusaidia hata caregivers. Watu ambao wako na caregiver wanapeana caregiving 24 hours. Because kuna watoto kama hao tumesema wako na ugonjwa inaitwa cerebral palsy. Utakuta kama ni severe, huyo mtoto anahitaji 24 hour care. Kama huyo ni mzazi ama ni mtu caretaker ako na yeye 24, hawezi jifanyia anything, hawezi jipindua, hawezi jivalisha, hawezi jilisha, hawezi shughulika hata haja zake za kwenda choo. So unaona ako na 24 hour care. Na sasa watu kama hao, kwa hiyo bill ambayo president amesign, serikali itakuwa ikisaidia pia watu ambao wanafanya kazi ya caregiving. On not only mwenye ako na ulemavu mwenyewe, mpaka caregiver amepata benefit kutoka kwa serikali. Kwa hivyo this mambo ni progressive na tunashukuru serikali, magatuzi, specifically shirika letu la Nakuru. So mambo ya ulemavu ni jambo inataka a lot of awareness, intentional awareness, ku create awareness kuanzia grassroots ndio watu waweze kusaidika. Tuna watu wengi sana hata hawajui kuna mambo usaidizi serikali inatoa, na serikali hata kwa sasa tunaongea kuna watu wanapewa pesa na serikali through inaitwa cash transfer, watu ambao wako na ulemavu na wanapewa every month Na ni serikali kuu inagharamia hiyo pesa. Lakini unakuta tukienda mashinani, kwa sababu sisi huwa tunaenda mpaka mashinani, unakuta kuna watu hawajui kuna kitu kama hiyo inaendelea. So mambo kama hii ya kucreate awareness through our media, mimi nafurahia sana media kwa sababu ina create a lot of awareness na inatusaidia kufika mashinani. So ni jambo mzuri na tunashukuru ushirikiano wote. Kwa hakika hata media pia ni partner ya kushughulikia mambo ya ulemavu, because unaona nowadays kuna vipindi maalum kama vile tunaongea na wewe Bwana Vincent ya kwamba mko intentional kuleta mambo ya ulemavu na kuya highlight, na hii ni njia moja sana ya partnership. So kama nyinyi sasa kama MBCI, hii ni kuonyesha ya kwamba kuna mpango mko nayo pia ya kusaidia, because creating awareness ni jambo mzuri sana, because that is empowerment.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai.
Najua kuna mtoto ako na ulemavu, labda ujitambulishe, tuambie mtoto anaitwa nani na ulimzaa mwaka gani na uligundua lini ako na ulemavu
Mimi naitwa Ann Mungai, mtoto anaitwa Felix. Ulemavu ilianza juu hakulia wakati alizaliwa, so kutoka hapo ndo nikaambiwa kuna ugonjwa inaitwa cerebral palsy. Yeah.
na ulichukua hatua gani wakati ambapo mtoto hakulia,
By the time juu hakulia, nilikuwa admitted same same hospital yenye nilimzalia. Akaenda nursery for 10 days, ndo afterwards nikagundua kuna shida, so nikaenda kutafuta nini kwa madaktari kuulizia ni kwa nini, so nikaambiwa kuna hiyo diagnosis ya cerebral palsy. Sasa ndo nikaanza akiwa na 9 months ndo nikaanza therapy. Yeah.
na ni changamoto zipi umekuwa ukikumbana nazo katika kumlea mtoto,
Hey, kwa watu unajua obvious wata challenge juu like unasikia kuitwa kuna ulemavu ama yani wanakutenga, ama ukipita ukiwalk kwa street wanakuangalia.
na leo unajisikia vipi baada ya kupata msaada wa hii kiti ya magurudumu?
Sahii ninasikia na feel poa juu amesaidika. Yeah.
Sasa anaweza akaenda peleka yeye shule.
Yeah, ako shule. Yeye husoma, so like sahii vile amepata hii seat ako comfortable, hata yeye ana enjoy, so najua atasoma vizuri. Yeah.
Labda sijarejea kwako daktari, anasema mtoto hakulia alipokuwa anazaliwa. Baada ya kufika hospitalini akaambiwa cerebral palsy.
Naam, kwa hivyo kwa hakika kuwa tukiongea mambo ya disability tulisema iko na causes mingi sana, ama ni nini inasababisha disability, especially sasa specifically ugonjwa wa cerebral palsy. Hiyo sana sana inaletwa na mtoto akizaliwa tu akose kulia, ni kumaanisha ubongo imekosa oxygen, amekosa hewa safi ya oxygen, na huwa ina cause paralysis ya brain, because brain ina need a lot of oxygen ndio iweze kufunction. So ikikosa oxygen huwa brain cells zina paralyze ama zinakufa, na sasa zikikufa ndio zinaleta sasa hiyo changamoto inaitwa cerebral palsy. Naam. So mtoto kutolia ni sababu moja ya mtoto kupata ulemavu. Baadhi ya sababu zingine nyingi sana, sio lazima ati ikuwe ni kulia peke yake. Kuna causes, sababu nyingi sana zinaweza leta changamoto ya cerebral palsy, lakini moja ile main ni hiyo ya kutolia. Za pili ni vile mtoto ataweza zaliwa avutwe. Unaona? Akivutwa inaitwa forceps delivery. Kuna kifaa ambayo inatumika hospitali ya mtoto akikosa kutoka kwa mama, nini ya mama, anavurutwa kichwa. Kuna inaitwa forceps. So hiyo forceps delivery pia ni moja yenye ina cause hizi shida. Na pia kuna causes zingine sana za cerebral palsy ambazo ni magonjwa. Mtoto ataweza zaliwa vizuri, aliye vizuri, akiwa mdogo tu, akiwa siku 2, 3, 4, apate ugonjwa ambao inaleta joto sana kwa mwili. Unaona? Sasa akipata ugonjwa ambao italeta joto, apate vitu zinaitwa convulsion ama kustuka stuka, huwa bado zinafanya brain ipate changamoto na inamletea hiyo shida ya cerebral palsy. Na pia kwa kifupi, cerebral palsy inaweza kosiwa na vitu mara tatu. Kuna yenye inaweza mtoto azaliwe, hata azaliwe vizuri, but akuwe changamoto ilimpata bado akiwa tumbo ya mama yake. Bado hata wakati akizaliwa vizuri, hata afanywe through cesarean section, bado atakuwa na cerebral palsy because ilimpata kabla akiwa ndani ya tumbo ya mama yake. Kuna zile zinakuja wakati mtoto anazaliwa, na kuna pia sababu zingine zinaleta cerebral palsy wakati mtoto already amezaliwa, baada ya kuzaliwa. So kuna hizo causes, preterm, during na after. Yeah, kabisa.
Labda tukirejea kwako, sasa hivi unaweza kuambiaje, utoe ujumbe kwa wazazi?
Watunze watoto. One thing wanapendanga love. Once umewaonyesha love ni hivyo. Yani wanakuanga happy everything, wanakuanga wakiondokea na wanafeel wako appreciated. Juu hao watoto once ukiwaonyesha wapendi, wanakuanga yani wanakuchukia, plus wanakaanga tu wakae ni kama mtu mwenye haoni hata life beyond ama ako tu, yeah.
Asante sana. Asante sana. Dadi, unaweza zungumza? Labda ukituambie tu unaitwa nani na mtoto wako amekuwa na shida gani na leo unajisikiaje kuwa hapa hivi?
Jina langu ni Jared Omariba. Mtoto wangu anaitwa Samuel Maina, ako na shida ya cerebral palsy CP, na ako umri wa mwaka 6.
Labda sijui kwa upande wako ulijua vipi mtoto wako ako na hii shida na labda mama yake ako wapi sasa hivi?
Mama yake tuko pamoja naye, isipokuwa kuna mahali amekimbia kidogo anarudi. Ukweli si kazi kidogo hii ya kumlea huyu mtoto. Anahitaji mtu kwa karibu sana.
Labda ile hali ya kumlisha lazima mtu akuwe naye karibu.
In fact kwa kumulisha chakula yake mingi, hata kama unaipika kwa moto mingi ni ile una smash ndio ili naye aweze kuweza kumeza. So yeye mwenyewe hawezi kutafuna hiyo chakula. So ni mpaka ikue mashed ndio aweze kukula hiyo chakula. Kiti ya gurudumu ndio hiyo anaendelea kuangaliliwa. So wataalamu wanaendelea kushughulikia, akipewa ninaamini atakuwa sawa. Yes. So nashukuru kazi ambayo inafanyika hapa ni kazi njema. Ukweli ni kwamba hakuna kitu nimeitishwa kama mzazi wa mtoto Samuel. Ni kwamba ni kazi ambayo inafanyika ya Mungu. Na nashukuru mradi huu ambaye UEFA ambaye alianzisha hii. Ukweli ni kwamba inatupa moyo kama wazazi kwa sababu mtoto anapopewa mashini kama hii ama wheelchair hii kwamba itamsaidia, maana unapomtoa kutoka kwa nyumba hadi nje kuja kuota jua na kumrudisha ndani, ukweli ni si kazi rahisi, lakini tunapopata wheelchair mtoto huyu hakika atakuwa sawa.
Ujumbe wako kwa wazazi wale na watoto wenye changamoto za ulemavu tofauti.
In fact, ujumbe ambao niko naye ni kwamba Mungu anawapenda. Ya pili, wasije wakaona kana kwamba huyu ni mzigo ambaye ni mzito. Enyewe hata kama tunapitia challenges zile ambazo tunapitia kama wanadamu, lakini Mungu bado angali kwenye kiti cha enzi, na ninaamini wao watoto watapona kwa wakati wao. Mungu bado angali kwa kiti cha enzi na anazidi kuwashughulikia, kwa sababu kazi ambayo hao watoto wanapitia si kazi rahisi. Lakini naye sisi wazazi, Mungu azidi kutupa nguvu na uwezo, maana pia kama huna uwezo wa kifedha, naye kufanya hii kazi inakuwa kazi ngumu.
Vilevile msikilizaji, hapa hivi katika kanisa la ACK ambapo shughuli hii inaendelea, ninaye hapa hivi mkurugenzi wa shirika la Better You Foundation ambaye atakuwa akijitambulisha na kutuelezea kwa nini waliamua kuendeleza mpango huu na nafasi yao katika shughuli ambayo inaendelea hapa leo ni gani. Labda ukianza kujitambulisha.
Kwa majina mimi naitwa Reverend Patricia Benson kutoka kanisa la Chosen Generation Church, na pia mimi ndiye mwanzilishi wa shirika linaitwa Better You Foundation ambalo huwa tunafanya kazi na watu ambao wanaishi na ulemavu hapa Nakuru na nje ya Nakuru, na tumekuwa tukifikia watu wengi ambao wanaishi na ulemavu. Na siku ya leo tuko hapa ACK Cathedral tukiwa tumeshirikiana na shirika zingine kama Hope Mobility Kenya na shirika zingine kama APDK Nakuru na APD, na whatever, na other organizations na ACK Cathedral hapa Nakuru. Na tumeleta watu wengi ambao wanaishi Nakuru, wamekuwa hawana wheelchairs, hawana crutches, hawana mobility devices, na shirika la Hope Mobility wakaona ni vyema wakuje Nakuru, na kwa hivyo tunafanya kazi pamoja kwa sababu sisi wote tuko na the same burden of seeing people with disability wakiwa wamesaidika. Na kwa hivyo tumeweza kuleta watu wengi ambao wanaishi na ulemavu, na kila mmoja ambao walikuwa wamepeana majina zao, na wale ambao walipitishwa wamepewa wheelchairs, wanapewa crutches, wanapewa frames za kutembelea, na imekuwa event ambayo inaendelea siku 3 na imekuwa mzuri, watu wengi wamepata msaada.
Nimeona kuna walemavu ambao ni watoto, yes. Kuna watu wazima, Alafu pia hapa kwenye kaunti ya Nakuru kuna walemavu wengi sana.
Yes. Yes.
Na pia kwenye nje ya kaunti ya Nakuru kuna walemavu wengi sana.
Yes.
Sijui mlitumia kriteria gani katika kuwapata hao walemavu ambao wameweza kufika mahali hapa siku ya leo?
Okay. Ile criteria tumetumia criteria ya kutangaza kupitia makanisa. Kama kanisa zetu kama wachungaji, kwa sababu shirika la Hope Mobility pia linapenda kufanya kazi na makanisa, linaamini kupitia makanisa, makanisa ziweze kujua umuhimu wa kuembrace watu ambao wanaishi na ulemavu. Na kwa hivyo tumetumia makanisa kutangaza, na pia tumetumia our personal channels na pia channels zetu za foundation kuweza kufikia watu hawa. Lakini watu wale ambao wanaishi, ile challenge tunakuwa nayo, watu wengi ambao wanaishi na ulemavu ni wengi sana, lakini kitu tunajua ni ya kwamba hata kama kuna wale watakosa kupata wakati huu, tunachukua data yao, na kwa sababu tunatengeneza pia ingine, tunataka tu request hii team itutembelee pia tena na tuweze kutengeneza pia ya pili na ya tatu. Tunaamini ya kwamba by not long tutakuwa tumefikia watu wengi ambao hata kama wanahitaji na hawajaweza kufika, tutaweza pia kuwafikia. Na kwa hivyo tumetumia hizo channel zote kwa sababu kila mmoja tuko na influence ya watu wale tunafikianga wakati kwa sababu bado huwa tunafanya kazi ya kufikia watu ambao wanaishi na ulemavu. So those are the influences we have used to bring them on board. Yes.
Sijui kama mko na mpango gani ya kuwasaidia wale walemavu ambao wazazi wao hawakuji kanisani au unakuta wanafichwa na wako na ulemavu na labda wangepata hii msaada wangeweza kusaidika sana.
Okay.
Kusonga mbele, sijui mko na mpango gani katika kuwasaidia walemavu ambao hawajaletwa kuwekwa hadharani kwa umma au kuweza kuletwa makanisani pale.
Hawa. Yes. Ile mpango tuko nayo kama shirika, sisi wote tuko na mpango wa advocating for the rights of people with disability, na tumekuwa tukifunza the community, na kama sisi ambao tuko na Mungu ametusaidia, tunasimama mbele ya watu wengi. Kila wakati tukisimama mbele za watu wengi, huwa tuna empower even the members of the church to become the advocates ambao wataenda waweze kusaidia mjirani yule ako na yeye kwa mtaa ambaye ameficha mtoto wake. Hata wao wenyewe to the grassroots level wanaweza wa encourage watoe hawa watoto na waweze kuwaleta mahali wataweza saidiwa. Na kile tunashukuru Mungu ni kwa sababu kama sasa Kimutai, watu wengi ambao walikuwa wamefichwa kwa manyumba hawana wheelchair, kwa sababu watu wengi wanafichwa kwa nyumba kwa sababu wazazi wanashindwa kuwabeba kwa sababu hawana wheelchair. Lakini wakipewa wheelchair, unakuta huyo mama ameweza kutoka na anaweza kupea huyo mtoto wake nafasi ya kutoka nje na anakuwa ako proud kutembea na yeye kwa barabara, kwa sababu wengine wamekuja na watoto wakiwa wazito sana, na unaona si kupenda kwake kumkaisha kwa nyumba, ni uzito ule huyo mtoto ako nayo. Yes.
Msikilizaji, tunachukua pumziko fupi, lakini tutakapokuwa tukirejea, tutakuwa tukirejea na kuzungumza na wahubiri au watumishi wa Mungu ambao wako mahala hapa, ambapo wanapokea mafunzo kuhusiana na jinsi ya kuwashughulikia walemavu, kuhusiana pia na jinsi ya kuipa kipaumbele masuala ya ulemavu pale kanisani. Usiende mbali, rejea muda usiokuwa mrefu.
Limeinuliwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele.
Halo, naitwa Godwill Babete
Linazidi nguvu kuta
na unasikiliza MBCI Radio 89.5 Nakuru.
kutoka mawe jangwani.
Get ready for an electrifying spiritual journey back to the cross. Join Munene David and Lucy Githinji for Christian living insights that will ignite your soul.
At there is nothing, hata hii situation yenye ninapitia haiwezi ni separate na upendo wa Mungu.
And some good gospel music.
Lord, I come, I confess.
Tune in to Back to the Cross on MBCI Radio every Thursday, 8:30 p.m. to 11 p.m. and Friday, 7:30 p.m. to 9:30 p.m. Don't miss a minute of this electrifying ride every Thursday and Friday. Back to the Cross. Rediscover the ancient paths.
Kila siku, kila saa, MBCI Radio inabadilisha maisha.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na VINCENT KIMUTAI.
Karibu tena msikilizaji, ambapo tuko hapa katika kanisa la ACK Cathedral ambapo shughuli ya kuwapa magurudumu au viti vya magurudumu kwa watu wanaoishi na ulemavu inaendelea mahali hapa, ambapo wanaendelea kuzungumza na wadau kuhusiana na masuala ya ulemavu humu nchini.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na VINCENT KIMUTAI.
Pia msikilizaji, hapa katika shughuli ambayo inaendelea, shughuli ya kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu kuweza kuwapatia vifaa tiba, vilevile pia pamoja na magurudumu ya kuwasaidia kuweza kuendeleza shughuli zao za kila siku. Wachungaji pia hawajawachwa nyuma, wachungaji pia wameweza kushiriki. Na hapa leo katika kipindi cha Siha Bora nimebahatika kuzungumza na mmoja wa wasimamizi wa wachungaji ambaye atakuwa akizungumzia kuhusiana na mpango huu wa kuwasaidia walemavu. Katika hafla hii nimeona wachungaji wa kuweza kupatiwa mafundisho, wa kuweza kuwezeshwa, kuelimishwa kuhusiana na swala la ulemavu. Lakini hapa hivi tuko naye msimamizi atakuwa atatuelezea kwa kina kuhusiana na mafunzo haya wachungaji na vile ambavyo inashirikiana katika kuwasaidia walemavu. Labda ukianza kwa kujitambulisha, na asante sana kwa kuzungumza na MBC Radio kipindi cha Siha Bora. Tuelezee ni nini kinaendelea hapa. Naona wachungaji wanapatiwa mafunzo na ilhali upande huu mwingine kuna walemavu wanaweza kusaidiwa wakiwemo watoto na watu wazima.
Asante sana ndugu yangu kwa kunipa fursa hii ya kuongea na watu wetu. Jina langu ni Reverend Peter Keirago. Mimi ni mchungaji na kanisa la AIC pale Limuru Town, lakini nafanya na huduma hii ya Hope Mobility Kenya ambalo ni shirika la Kikristo ambao huwa tunajumuika na wachungaji na makanisa kuwatayarisha na kuwakumbusha kwamba Mungu wetu anawadhamini walio na ulemavu kama sisi pia. In fact, kile ambacho tumekuwa tukiongea sana na wachungaji, na kama saa hizi vile umesema ni kweli, tuna hafla, tuna training ya siku 3 ambayo tuko na wachungaji kutoka makanisa tofauti tofauti mahali hapa, na kile tunakumbushana ni kwamba ingawa watu wetu wana ulemavu wa mwili, Mungu wetu haja yake ama emphasis yake sana ni spiritual healing ama uponyaji wa kiroho. Ni kwa sababu shida ya mwili ni ya siku chache, na zote tuna udhaifu na ulemavu wa njia moja au nyingine. Lakini Yesu kilichomleta mahali hapa, kama jinsi tunavyosoma Isaia 53 mstari wa kwanza pale, ni kwamba kwa mapigo yake alikuja na ili tukaweza kupona. Tunapona hali ya transgressions ama dhambi ambazo zilitufanya ushirika wetu na Mungu ukapotea. Kwa hivyo Yesu alikuja na ili akaweza kurejesha ushirika ule. Kwa hivyo na anaurejesha kwa wote walio na ulemavu na wasiokuwa na ulemavu. Kwa hivyo walio na ulemavu wa mwili ni wa muda tu, na zote tuna ulemavu wa aina moja au nyingine. Ulemavu ulio mbaya zaidi, kwa sababu ukifanyika una madhara ya milele, ni ulemavu wa kiroho. Kwa hivyo tuko na wachungaji hapa kuwakumbusha, ingawa tunawaona wale walio na ulemavu kama hawajakamilika machoni pa Bwana, ama kile wanachohitaji sana ni waombewe waweze kutembea. Wengine tunawaambia wakuje walemavu, tutawaombea watatembea, na ukweli ni kwamba si wote wanatembea. So tunakumbushana pia na wachungaji, hata Yesu alipoishi hapa duniani, kama vile tunaona Yohana 5 ukisoma mahali pale, si wote aliponya. Aliowakuta pale katika kidimbwi, alichagua mmoja tu aliyekuwa mahali pale kwa miaka 38. Na kwa hivyo hata tunapowakuta hao walemavu, hata Yesu mwenyewe hakuwa na waponya wote, na ni kwa sababu ya kusudi lake kama Mungu. Na wakati mmoja tunaposoma Yohana 9 tunaambiwa kuhusu wale walikuwa na ulemavu, na wanafunzi wakauliza Yesu, ni nani alitenda dhambi? Na Yesu anawajibu, anawaambia hakuna aliyetenda dhambi, sio yule aliyezaliwa na ulemavu na wala sio mama yake, but alizaliwa na ulemavu na ili kazi za Mungu zidhihirike.
Labda mchungaji Peter, kuna hii swala ambapo unakuta pale kanisani kuna walemavu, pale kanisani kuna watu ni washirika, na vile vile pia unakuta kuna ile uoga wameweza kuwaficha watoto wao, na unakuta kwamba kanisani kuna watu wanakimbilia pale kwenda kupata msaada, lakini mara nyingi unakuta kwamba watu wao ambao wamekuja na ile ulemavu wanapofika pale kanisani kuna ile hali ya kunyanyapaliwa, au unakuta kwamba baadhi ya washirika wanaweza kuwadharau na kuwadhunisha, hata hawezi kuwatengia nafasi. Nafasi ya kanisa katika swala hili unaweza ukazungumzia vipi?
Asante sana ndugu yangu kwamba umeleta jambo hilo. Kile ningesema ni kwamba hii ndio udhaifu wa kanisa, ya kwamba na ndio tumeleta wachungaji pamoja ili tuweze kuangalia jambo hilo lirekebishwe. Ni udhaifu wa kanisa, ya kwamba ukisoma Luka 14, Yesu mwenyewe anapeana mfano wa Bwana alialikana karamu na walioalikwa wakakataa kuja. Lakini akimalizia mstari wa 23 anasema yule Bwana aliwaambia, endeni katika vitongoji na mwalete wote walio na ulemavu, na ili nyumba yangu ijae. Kile kanisa inasahau, kanisa lisilo na washiriki ambao wana ulemavu kulingana na Mungu si kanisa ambalo limejaa. Yeye alisema waende waletwe na waletwe kwa haraka, na ni kanisa inawaendea, na ili nyumba yake kanisa ijae, kwa sababu kama hawako kanisa halijajaa. Kwa hivyo kanisa ambalo halishughulikii walemavu ama lina unyanyapaa kama jinsi ambavyo tunaelewa, ni kanisa ambalo ni changa kiroho, halielewi jukumu lake kulingana na vile Mungu anatarajia. Kanisa lililokomaa lina hata huduma ya walio na ulemavu, lina hata kuwakubali kama ni kwa mambo ya wahubiri, haliwaoni kama watu wa kulengwa kwa huduma, bali inawaona wahuduma pamoja nasi, ya kwamba tunaenda kuufikia ulimwengu pamoja na wao, sababu wamekamilika. Hilo ndilo kanisa ambalo limekomaa. Kanisa lililo na unyanyapaa, lenye halina mzigo na walio na ulemavu, hilo ni kanisa changa kiroho na linahitaji kukomaa. Na ndio sababu tuko na wachungaji, tunaulizana tuko level gani katika hali ya kukomaa kwa huduma ya walio na ulemavu, kwa sababu makanisa yako mahali tofauti. Kuna kanisa kubwa ambazo tayari zimeweka mipango ya walio na ulemavu, ziko hata na ministry za disability kule, ambao wako hata na wachungaji ambao wachungaji wa disability ministry, na wanawakubali na wanapewa hata program za kanisa. Unakuta hata walio na ulemavu ni viongozi kanisani, wengine ni chairman wa development committees, wengine hata ni treasurer wa makanisa, kwa sababu accountant ambaye amesomea na ako kwa wheelchair si kumaanisha hawezi weka hesabu, sababu hata kazi yake katikati ya wiki ameajiriwa kufanya na anaweza na anatumika kanisani kama treasurer wa kanisa. Kuna makanisa yamefika pale, lakini kama jinsi ambavyo imesema, bado kuna makanisa yana unyanyapaa, yanawaona walio na ulemavu kama si kamili ama si wakamilifu mbele ya Mungu, na hilo ni kanisa changa katika safari na maisha ya kiroho.
Daktari Mungai, kuna hii swala la, tukirejea kwako, kuna hii swala la unyanyapaa ambao watu wanaoishi na ulemavu wananyanyapaliwa haswa pale kwenye jamii, pale makanisani. Wanapoenda kanisani unakuta wengine wapelekwa kanisani sababu ya unyanyapaa. Alafu vile vile pia wanapoenda kutafuta huduma za matibabu kuna ile kunyanyapaliwa. Unaweza ukazungumziaje kuhusiana na swala hili?
Asante sana Bwana Vincent. Kwa hakika tuko na changamoto kubwa sana kwa watu ambao wanaishi na ulemavu ama wako na ulemavu. Ni kwa sababu tuko na stigma ambayo ndio inaitwa unyanyapaa. Ukienda kama ni kanisani unakuta watu hawezi kuwa na hiyo kuwa embrace ama kuwa na that inclusivity. But tunashukuru Mungu kwa sababu kuanzia sasa tumeweza, kwa sababu through hii mambo ya media kuweza kuweka hii mkazo ama ku create a lot of awareness, makanisa zimeembrace sana mambo ya disability. Na utakuta makanisa nyingi zimetenga nafasi ambao ya watu ambao wako na ulemavu kupua na hata kama intentional wako na hizo ministry ambazo katika ndani ya kanisa unakuta kuko na hizo mikakati ambayo kanisa imeweka. Utakuta watu wengine pia wako na changamoto kama kanisa zetu unakuta si disability friendly ama haziwezi shughuli watu ambao wako na ulemavu, especially watu wanatumia wheelchairs, unakuta hawezi access kanisa. Utakuta ni stairs, hakuna ramp. So mtu akija na kwa kanisa hata anakuwa left out. So hawezi kuja kanisani kwa sababu hataweza kuaccess. Pia kama ni choo, unakuta choo zenye tuko nazo makanisani they are not disability friendly. Utakuta mtu ako na wheelchair anahitaji choo maalum ambayo iko is adapted ama custom for person with disability ambao wako na wanatumia wheelchair ama hata pia mikogojo. So unakuta kuna hiyo unyanyapaa hata not only ya stigma ya maongeo ama kuongea, hata structures. So tunawekea barriers. Tunakuwa ambao hawakuji kanisa, si ati hawataki kuja, but wako na barrier ya kuzuia wakuje kanisani. So hiyo moving forward na tumeona sana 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 kwa sababu ya awareness creation, makanisa nyingi sana zimefanya hizo modifications za makanisa. So watu wanaweza access kuingia kanisani na pia kupata hiyo spiritual nourishment. Utakuta kama ni choo, utakuta kuna choo special. Na si makanisa zote, some ambao wamechukua hii mwito ama mzigo ya watu ambao wako na ulemavu wamefanya some modifications. Makanisa zingine pia wako na intention kwa watu ambao wako na changamoto ya kusikia.
Unakuta kuna sign interpreters hata kanisani, such that wakati mchungaji anahudumu ama anapeana sermon, kuna mtu ambaye ana sign language, ana interpret kwa watu ambao wako na deafness ama hawezi kusikia. Unaona wanawekwa mahali na kunakuwa na mtu ya kuinterpret vile mahubiri ama shughuli za kanisa zinaendelea. So those are deliberate effort ambazo kanisa zimeanza kuchukua embrace, na tunashukuru sana kama sisi watu ambao ni expert wa mambo ya disability, ni mambo ambayo inatupa moyo sana na tunafurahia sana kwa sababu watu wetu sasa, watu ambao wako na changamoto za ulemavu wanaweza kupata huduma through hata makanisani. Na pia tuko na changamoto pia not only makanisani, tukienda hata kama ni social places, hata social places unakuta zingine si accessible. Ukienda kwa mabarabara zetu hata miji yetu unakuta kuna mahali mtu ako na ulemavu hawezi access building fulani. Na sasa kuna mikakati ambayo imewekwa ya ku make all public buildings ziwe accessible kwa watu ambao wako na changamoto za move, especially mobility. So kuna mambo bado tuna safari ya kwenda, na pia serikali imeweka mikakati na pia kuna sheria moving forward kwa hii Disability Act ambayo President amesaini juzi, Disability Act 2025. Hiyo iko na very progressive initiative ya serikali through hiyo nini kuweka sheria. Naona sheria ndio inafanya mambo ya ikuwe laini. So kuna hiyo intention ya the government ya kuona ya kwamba sheria through policies and legislations. So itakuwa na mikakati ya kusaidia watu ambao wako na changamoto mbalimbali ili tukuwe na inclusive society so that we don't leave anybody behind as we are moving and we are developing our country. Hata watu ambao wako na changamoto mbalimbali tunaungana zote kama Wakenya na tunasukuma gurudumu la taifa tukiwa kitu moja, kwa sababu moja ni nguvu, utengano ni udhaifu. So tukishikana wote pamoja, because hakuna mtu, huwa naambia watu ya kwamba hakuna mtu aliumbwa bure. Hata ukiona mtu ako na changamoto namna gani, anatembea chini, ana crawl, huyo mtu akipewa tu nafasi ataweza fanya kitu. Ni vile tu kukuwe na mikakati, kama ni education, tuwa empower hata economically, socially, spiritually, huyo mtu atakuwa something. Akitaka tu kuwa empowered, kuna kile gift mtu angempea, amempea na itaweza shughulika. For example, hata hapa ukiwa hapa bwana mtangazaji, utakuta ya kwamba katika hii hawa watu tunapeana hii services, utakuta kuna watu ambao wako na changamoto za mobility, wametrainiwa na wanafanya hii kazi ya kupea wenzao, kuempower wenzao, kuwapea hizi vifaa. Kama technicians wengi ambao wanafanya hii kazi hapa, ukizunguka utakuta wengi ni wako na ulemavu. Utakuta mwingine hana miguu yote, hana, ako na moja hivyo, because wamekuwa empowered. Na sasa akifanya hii kazi, unaona ako kwa mshahara na pia anahudumia wenzake. Na yeye kwanza ni passionate kwa sababu already yeye ni ako na hizo challenge, anajua challenges zenye watu wako na changamoto wanapitia. Na that's why huwa tunasema sometimes, huwa tunasema watu in the disability hour tunasema nothing for us without us. Meaning watu ambao wako na changamoto mbalimbali wanatakana wahusishwe even during policy making. Tuache kuwatengenezea sheria ati tunaona ati wanatakana wafanye hivi. Wanatakana tuwahusishe wenyewe, waseme tunataka hivi na hivi na hivi. So wakati tunawa include, tutakuwa na hiyo society ambayo tunashikana pamoja na tunatembea pamoja kama taifa. Naam.
Nataka uzungumze na serikali kuhusiana na haki za ulemavu, haki za afya, haki za mahitaji tofauti. Tumeona kwamba walemavu wengi wamekuwa wakitengwa, hapo wanafika pale hospitalini wanakosa kushughulikiwa. Zungumza na serikali.
Asante. Umesema vizuri. Serikali uzuri wake ni kwamba imeweka mikakati. President amejaribu sana. Just the other day amesaini hii bill ya 25 disability bill ya 2025. Saa hizi iko na inaweka mikakati hiyo yote. Lakini waliopewa jukumu la kuhakikisha ya kwamba mikakati hii inafanyishwa kazi, kwa wakati mwingine tunaona wamelegea kidogo, na mashirika hayo yako ya kufanya. So, hao ndio ninaambia kwamba waamke waweze kutuhamasisha kuhusu haki za walemavu, sababu mlemavu ni mtu kama mimi na wewe, ana mahitaji kama yako na mimi na wewe. Majukumu hayo ambayo yametwikwa mashirika ambayo yamepewa kama National Council, ni vizuri waweze kushughulikia mambo hayo kuona kwamba inafanyika. Lakini hata tunapoongea na serikali kama kanisa, ninaogopa because hata nasi kama wachungaji na kanisa hatuna moral authority ya kulenga kidole na kusema ya kwamba nyinyi fanyeni, kwa sababu I think ile challenge nasikia na mzigo, tuanze na kanisa di set pace. Lakini hata hivyo serikali na mashirika yake wafanye kazi yake, kila mtu mahali alipo afanye kazi.
Asante sana Reverend Peter kwa maelezo yako ya kina kuhusiana na swali la ulemavu, na shukrani sana kwa kuzungumza na kipindi cha Siha Bora MBCI Radio.
Nashukuru sana ndugu yangu hata kunipa fursa hii. Bwana akubariki na abariki hata shirika hili hata linapoendelea kuhudumia watu wa Mungu. Bwana watende mema. Asante sana.
Asante sana.
Msikilizaji, huyu amekuwa ni Reverend Peter ambaye amezungumza nasi kuhusiana na swala hili. Umeona vile ambavyo amezungumza kwa kina kuhusiana na swala hili. Nitakuwa nikiendelea na kipindi cha Siha Bora, ambapo sasa hivi nitakuwa nikizungumza na mmoja wa wasimamizi wa shirika la Hope Mobility, shirika ambalo linashirikiana na shirika la Better You Foundation pamoja na wadau wengine wa serikali katika kuhakikisha kwamba walemavu wamepata msaada na kusaidika. Nitakuwa nikizungumza naye, labda ukianza kwa kujitambulisha, nataka tuambie nafasi yenu kama shirika ni gani katika mpango mzima?
Thank you so much. My name is Brian. I'm from Hope Mobility Kenya. So we are here to serve people, persons with disability. We are here with a big team. We provide appropriate devices to persons with disability. So it's appropriate in that we have to do the assessment. So we have qualified personnel here who does the assessment. And so that assessment will be able to determine what kind of device to be given to a person. One is to make sure that we provide appropriate devices that persons living with disability are not locked in the houses. Tumepata cases mingi sana, unapata ya kwamba mama amefungia mtoto kwa nyumba kwa sababu vile watu wataongea kwa village, hata wakienda kanisani hawezi pata device ya kuenda kanisani. So we are trying to solve that problem to make sure that every person is not crawling down. Watu wamepata devices waweze kuenda kanisani, waweze caregivers waweze kupata wakati hata wa kufanya other business as they look for money to take care of their loved ones who are impacted with disability. Another problem that we solve as HMK of Mobility Kenya is to make sure that every person who is living with disability feel belong into the community, in that they feel welcome. So that is why we do a lot of training awareness to make sure that they feel welcome in the churches, in the institutions, working on accessibility and the attitude, because attitude is an issue when it comes to disability.
Kwa upande wako ukianza kwa kujitambulisha, leo uko hapa hivi, sijui unatoka upande gani?
Kwa majina naitwa Josephat Arasa. Natoka mahali pa Kivumbini hapa town, Nakuru Town East. Na mimi ni mlemavu.
Ni kwamba ukipata hizi wheelchair itakusaidia kufanya shughuli zako. Uko na familia?
Niko na familia. Itanifanya nipate kutembea hapa na pale, because hata ni siwezi enda mbali kidogo. Maisha ilibadilika ghafla, sababu ilikuwa ni mimi nategemewa na vile vitu yenye nilikuwa nafanya. Sasa sikuwa nimezoea, wakati nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi nikitarajia mshahara kwa kila wiki ama kila mwezi. Sasa wakati maisha ilifika ikakatika, mimi ndio nilikuwa tegemeo kutoka hapo. Sasa ilibidi nivumilie tu, sababu hata watoto waliniangalia wakaanza kulia, tafanya aje nini.
Msikilizaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Tumejionea upendo kwa vitendo, jamii ikisimama pamoja na watu wanaoishi na ulemavu. Tumeona mashirika tofauti, shirika la Better You Foundation na shirika la Hope Mobility pamoja na mashirika mengine kwa usaidizi na serikali ya kaunti. Tunaona matumaini yakirejea na maisha yakibadilika. Mimi ni VINCENT KIMUTAI, imekuwa ni kipindi cha Siha Bora. Tukutane tena wiki ijayo kwa makala nyingine ya kuguza moyo na kuboresha afya ya jamii. Kwaheri kwa sasa.
Kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 ndani ya kipindi cha Siha Bora na VINCENT KIMUTAI.